Ambavyo angalia namna ambavyo
Karibu mwana Azam FC TV kwenye kipindi chako pendwa cha Azam FC TV, na ni hapa hapa Azam Sports HD ya Azam TV tuliyokukusanyia leo kwenye kibubu chetu.
ndiye ametoa pasi.
Azam FC dhidi ya Tabora United, siku mbaya kazini.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama bila injury kubwa yoyote, na pili tumecheza kadri ya uwezo wetu. Mimi naamini tulikuwa na siku mbaya kazini as a team.
Timu ya masoko ya klabu ya Azam FC yafanya uzinduzi mkubwa wa kadi za mashabiki kule Tabora.
Leo tumezindua rasmi kabisa uzinduzi wa mashine ya kisasa kanda ya kati katika mkoa wa Tabora, Tabora mjini, mtaa wa Market, kwa wakala wetu Salum Mchele.
Klabu ya Azam FC kwenye mwendelezo wa mashirikiano na vituo vinavyokuza kulea vipaji vya mpira wa miguu kwa vijana wa umri wa kuanzia miaka 6 hadi 17, lengo linaendelea, dhamira iko pale pale. Kuyapata haya na mengine mengi, usiondoke kando ya TV yako. Mtazamaji wa Azam FC TV, tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia Ligi Kuu Tanzania Bara Disemba 13, chama letu likiingia dimbani dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni raundi ya 14, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Akazuiwa Mnyele Junior Sikonze, Maurice Chuku, Ofen Francis Chikola, Nelson Munganga, Ogochukwu Morris, cheza mpira moja mrefu huku Heritier Ebeneza Makambo, mpira unakwenda ule ndani ya lango, wanatangulia Tabora United. Heritier Ebeneza Malongi Makambo anawainua wana Tabora. Salim Rope mwamuzi wa kati. Tabora kama kawaida, staili yake ile ile. Heritier Ebeneza Makambo anawajaza na kuwafunika. Miongoni mwa goli ambalo pengine walijichanganya katika safu ya ulinzi, sehemu ya umati ambao umefika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ukiwa unalibariki bao la Heritier Malongi Ebeneza Makambo. Wanatangulia Tabora, wanatangulia Tabora. Tazama, walipigwa na Morris Ogachuku Chuku, akaenda kucheza mlinda mlango Mustafa Mohamed, alitoka sehemu ya eneo lake, unaweza kusema ndio lile, lakini alitoka zaidi na kutoa nafasi kwa Heritier Makambo kuwatanguliza Tabora United. Mnyele Junior Sikonze, Nelson Omba wanakuja Tabora, imeweka katika njia tena huko Ebeneza Heritier Makambo ametoroka, weka mpira mmoja, bao la pili, bao la pili kwa Tabora. Ebeneza Makambo, Heritier Makambo anausindikiza ndani ya nyavu. Mohamed Mustafa anafunika na kuwajaza Heritier Makambo. Huwezi kuamini kile ambacho anafanya Tabora. Mohamed Mustafa kama haelewi hivi ambacho kimetokea, lakini tazama Nelson Omba Munganga aliweka katika njia, Mamadou Diaby akawa anakimbizana naye tu. Mohamed Mustafa alikuwa kama ni moto tu katika kiganja kile, akausindikiza mwenyewe katika kamba. Mabao mawili kwa Tabora. Azam wanaruhusu mabao mawili, bao likifungwa tena na Heritier Ebeneza Makambo katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Yule pale yule na anawajaza Heritier Makambo kwa mara ya pili. Tabora. Faisal shuta chini chini, mpira unakwenda nje, kona. Faisal inachezwa, wanapata bao la kwanza, linawekwa kambani. Mamadou Yaro Diaby Anauweka mpira kambani, bao moja wanapata Azam. Kio anasema anatumia akili mno, amesharuhusu naye nyavu zake kutikiswa. Hussein Salum Masalanga, Yoro Diaby, kichwa maridadi mno kikaenda katika zile net. 2-1. 2-1 wanapata bao la kwanza Azam.
Mchezo umemalizika kwa Azam FC kuangusha alama kwenye mchezo huo. Kamera yetu ya Azam FC TV ilipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu Rachid Taoussi. Huu ni mchezo wa mpira, wakati fulani hauwi kama unavyopanga. Tunajua ni mchezo mgumu sana na uwanja haukuwa unafaa sana kwa kucheza. Ilituhitaji kutafuta matokeo. Tabora wako shupavu sana. Kuna wakati tumepata nafasi lakini tukashindwa kuzitumia. Tumepoteza mchezo wetu. Kwetu sisi ni kama siku ya kuamshwa. Kama tumepoteza mchezo huu, lakini tutajipanga upya. Haya ni maneno ya kocha wetu Rashid baada ya mchezo kumalizika.
Coach, congratulations on the game and very sorry for the loss of the match today. What do you think of the match itself? Was it that intense?
So I think that this is football. We don't be in our prime. Why? Because we know that this strong, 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 strong game against Tabora. This the duel. No pitch who play football, who play this pitch to win the duel. Tabora was stronger than us in duel. Huh? That firstly. Secondly, we lose a lot of chance, and after they have Tabora, we have three chances. In three chances, we make mistake. It's a football. Huh? We must to be fair play. But when we want to come back, like Dodoma, we make mistake for the passes, mistake for the cross. We play fast, not fast good, fast bad. Huh? So we make mistakes. Why we make to take a lesson for this game, because it's football. We lose one game, but we must to prepare us for the future. It's very, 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 very strong, very hard. So this is the occasion to wake up, huh? And for the second tour, inshallah, and the cup. But we forget this game now.
Okay.
Okay.
Yeah. We lost today match. It's done. It's over. We forgot. We are going on to the next one, and the title race is still on. What do you have to say to the fans?
I say to the fans to support us when we every time, huh? They are with us. We know that we have strong team, we have good players, but this football, they can come. They come. You see now Manchester City, they are in the room.
Games in a row now win.
But this is the game who give us the reaction for the future games. Okay, because we have players, but today some players was injured in the game, and they want to keep playing. No, why? Because we be injured when the medical make you teacher, and I'm up after you come. You see, some players are not because the pitch is not good. Okay.
Thank you very much, coach.
Thank you.
Timu yetu ya Azam FC TV iliongea na nahodha wa timu yetu Lusajo Mwaikenda. Mashabiki wa Azam FC, tumepoteza mchezo huu, lakini kwetu ni kama alam ya kuamshwa kutoka usingizi wa raha tulizokuwa tumepata. Mbele yetu kuna mchezo mwingine dhidi ya Fountain Gate ambao utapigwa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku.
Pole na matokeo. I believe tulitoka Dar es Salaam tukiwa tunajua kwamba hii mechi haiendi kuwa rahisi hata kidogo. Mashabiki wa Azam Football Club wanatamani kusikia nahodha unazungumza nini pengine kuhusiana na hii mechi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama bila injury kubwa yoyote, na pili tumecheza kadri ya uwezo wetu. Mimi naamini tulikuwa na siku mbaya kazini as a team, tukapoteza mchezo. Kwa hiyo tunajipanga kwa michezo miwili ya nyumbani ambayo tunamalizia first round na mchezo wa kwanza kwa raundi ya pili dhidi ya JKT. Kwa hiyo mimi naamini huu mchezo ni alarm kwetu kutuamsha, kwani tulishinda mechi nyingi hapa katikati. Kwa hiyo ninaamini Mwenyezi Mungu aliyetupa zile mechi saba ndio asiyetaka tushinde mchezo wa leo, lakini naamini kwa siku ya leo hatukuweka effort kubwa sana.
Tulikuwa chini kama unavyoona, tulianza chini sana kipindi cha kwanza, ukiangalia hali ya hewa ya Tabora tofauti na Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliweza kurudi katika mchezo, tukajitahidi kadri ya uwezo wetu, tumepata 2-1. Tusiongee sana, tumepoteza mechi as a team, tunajipanga kwa ujumla kwa ajili ya mechi ya nyumbani.
Hii imeisha, pengine tushasahau sasa, lakini hatuwezi kusahau kuhusu kufungwa. Michezo inayokuja ni migumu zaidi, wako Fountain Gate, wako pia JKT Tanzania. Focus ni ipi? Kwa sababu kwa mujibu wa alama, kwa mujibu wa nafasi, bado mbio za ubingwa ziko wazi kwa Azam Football Club.
Utaratibu wetu wa Azam FC mimi nahisi kwa msimu ni kushinda kila mchezo uliokuwa mbele. Kwa hiyo kudondosha point kama hivi kunatupa pressure sisi kama wachezaji pamoja na benchi letu la ufundi kuelekea kutafuta ubingwa katika msimu. Kwa hiyo ninaamini katika kutafuta point tatu zingine ambazo hii imeshaisha kwa machoni, lakini akilini na mioyoni bado itabaki. Tumepoteza dhidi ya Kagera kwa magoli 2-1. Kwa hiyo tutajipanga kwa ajili ya mchezo wa Fountain Gate. Tutarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi ambao hautakuwepo na siku nyingi sana. Tutaweza kusikiliza hivyo atakavyotupa mwalimu plan za kuelekea mchezo wa Fountain Gate.
Thank you, Captain.
Shukrani sana.
Mbele yetu kuna mchezo mwingine dhidi ya Fountain Gate ambao utapigwa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku. Shime kwa mashabiki wa Azam FC, tujitokeze kwa wingi kuujaza uwanja ili kuwapa nguvu wapambanaji wetu. Katika hatua nyingine, tukisalia Tabora, imezinduliwa mashine ya kisasa kwa ajili ya kuprint kadi za mashabiki wa klabu ya Azam FC, na uzinduzi huu ulifanyika kwa shangwe kubwa mno. Kwenye duka kubwa la Salim Mchele Traders, wakala mkuu wa bidhaa za Azam FC na Azam TV ndiye ambaye alishuhudia uzinduzi huu ukifanyika, ukiongozwa na Tunga Ali, meneja masoko na mauzo wa klabu ya Azam Football Club. Na hivi ndivyo raha zilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Ahmad Jobenyo, ni katibu wa mashabiki Tanzania. Kwanza tutoe shukrani za dhati kwa wenyeji wetu wa Tabora, mmetupokea vizuri sana, hamasa imekuwa ni kubwa sana. Hii inaonyesha namna gani Azam FC sasa imekuwa kubwa sana na mpaka kupelekea tukaweka kuweka kwenye mgodi wetu hapa kwa ajili ya kusajili kadi. Mashabiki wote wa Tabora na viunga vyake na kanda yote hii ya huku, karibuni sana hapa kwa Salim, muje mchukue kadi zilizokuwa bora zaidi. Kadi zetu zina ubora hali ya juu. Mkifika hapa mtapata elimu iliyokuwa kubwa zaidi kuhusu kadi zetu. Pia jezi zinapatikana hapa za aina zote.
Kwa hiyo wana Azam Football Club, leo tumezindua rasmi kabisa uzinduzi wa mashine ya kisasa kanda ya kati katika mkoa wa Tabora, Tabora mjini, mtaa wa Market, kwa wakala wetu Salum Mchele.
Asante sana Azam FC kwa kuniona kwamba mimi kama Salumu Mchele naweza nikawakilisha mkoa wa Tabora. Niwaahidi tu kwamba ni wakala mkuu wa Azam Pesa mkoa wa Tabora, nikiwa namaanisha kwamba ni aggregator wa Azam Pesa, lakini pia leo mmekuja mmenipatia wakala mkuu ya jezi, lakini pia ni wakala mkuu wa kuhakikisha hizi kadi kila mwana Tabora bila kujali itikadi anaipata hii kadi. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba nitahakikisha kwanza mashine naitunza vizuri.
Mashabiki wa Azam FC usichelewe kujipatia kadi yako. Sisi tutakutambua kwa kadi yako ya mshabiki wa Azam FC.
Katika uzinduzi huu walihudhuria mashabiki na wapenzi wa klabu ya Azam FC kutoka tawi kubwa kabisa lililopo kijiji cha Ilagala, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma. Hawa ni wanafamilia wapya wakiwa wametokea Ilagala kwa lengo la kuja kuhakikisha wanaisapoti timu yao, na slogani yao ni ilipo Azam FC na wao wapo hapo hapo.
Kwa majina naitwa Salim Mahmudu tokea Ilagala, tawi jipya kabisa lililofunguliwa wiki jana. Nimekuja Tabora kwa ajili ya kuifuata timu ya Azam FC, lakini si kuifuata timu ya Azam FC, ni kuja kuhakikisha pointi tatu zinabaki mikononi mwa Azam FC. Leo nipende kuwahakikishia washabiki wa Azam FC pointi tatu ni muhimu ndani ya Azam FC. Hakuna cha Mnyamwezi mbele ya Muha. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Botoni, shabiki wa Azam FC Tabora. Nawashukuru sana wana Azam Kwa kutuletea bidhaa bora na timu yetu kama ilivyo nani jina lake timu bora. Pia nawakumbusha washabiki wenzangu na washabiki wote wa mpira Tanzania na Tabora kwa ujumla waje na waendelee kuja kuchukua kadi za Azam, kwani zina faida nzuri sana katika matumizi ya manunuzi ya kila kitu. Hivyo basi nawashukuru na nawakaribisha wana Azam na wananchi wote wa Tabora. Karibuni sana, asanteni.
Tunashukuru sana watu wa Tabora, mmejitokeza kwa wingi na tumependa pia. Sisi ni kama familia. Leo hii tupo Tabora, kesho tutakuwa sehemu nyingine. Muhimu zaidi, tumetoka Dodoma mpaka kuja hapa kuja kuchukua pointi 3. Tunazichukua na hatubabaishwi na mtu yoyote. Pia kuna kadi. Kadi ni muhimu sana. Kadi zetu sisi ni zinaweza zikakupa punguzo kubwa sana kwenye kununua bidhaa yoyote ile kwenye Azam FC. Kwa hiyo kama unataka jezi utapata punguzo ukiwa na kadi. Kwa hiyo kadi ni muhimu sana. Niwashukuru sana watu wa Tabora.
Kwingineko, timu yetu ya vijana chini ya miaka 20 imeendelea na ligi kuu ya vijana ya NBC Disemba 15 ikicheza dhidi ya Mashujaa Kigoma na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mchezo huu ulipigwa Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika majira ya saa 10 jioni. Walioingia nyavuni ni Omari Mdachi na mwingine ni Adnan Rashid kwenye ushindi wa magoli 2 ambao ulitosha kabisa kuwafuta machozi mashabiki wa FC kutokana na matokeo ya senior team ya kule Tabora. Klabu yetu ya Azam FC kwenye mwendelezo wa mashirikiano na vituo vinavyokuza na kulea vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu nchini, hasa kwa vijana wa kuanzia umri wa miaka 6 mpaka 17, lengo likiwa ni kuibua vipaji zaidi, kuviendeleza na kufungua mipaka ya masoko kwa vijana hawa. Sasa ni zamu ya Kigoma. Timu ya vijana ya Azam FC Under 20 iliambatana na benchi la ufundi wakishirikiana na vijana wenzao kwenye kuhakikisha kwamba wanapata vipaji vipya na tabasamu la kukabidhiwa vifaa vya michezo ikiwemo mpira, koni na vitu vingine vingi lilishamiri. Tunatoa shukrani za dhati kwa klabu ya Azam FC na uongozi wake, kwani wamekuwa mstari wa mbele kutujali, na hii ni mara ya tatu, kwani tayari walishatupeleka Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo na leo wametutembelea kutusupport na vifaa vya michezo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati katika kituo hiki cha Azam kwa kitu walichotufanyia kuanzia training tulivyoenda kupata Dar es Salaam na mara ya pili na kwenda kupeleka vijana kwenda kuonekana kule, na siku ya tatu leo kuja kutuletea vifaa. Kwa sisi tumeona ni fahari kubwa kama unavyoona, kwa sababu hizi timu tunaziendesha kwa gharama kubwa na hatuna msaada. Kwa sisi tumetoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wenzangu kwa kutupatia vifaa hivi. Tutazalisha watoto wengi zaidi na tutatoa mafanikio bora zaidi.
Huyu ni Ramadhan Haji, Kocha mkuu wa Mwanga City FC ambaye amezungumza baada ya kupokea vifaa vya michezo kutoka Azam FC.
Tunashukuru sana kwa Azam kuwa nasi pamoja. Tunaomba waendelee kutuunga mkono kwa kufika Kigoma. Tunashukuru sana kwa kila kitu.
Ni kitu kizuri na huu ni mwendelezo wa yale makubaliano ambayo tumeingia nayo. Ni jambo zuri na bahati nzuri tumeona wachezaji wengi wana vipaji. Kwa hiyo sisi kama Azam jukumu letu kushirikiana na kituo cha Mwanga kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji, lakini pia tunaendeleza vipaji.
Tunawashukuru, hivi vifaa vitatusaidia. Kama mnavyoona hali ya uwanja wetu jinsi ulivyo, ni si rafiki sana, kwa sababu miundombinu sio rafiki. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi angalau kuwatengeneza wa vijana. Niseme tu kwamba tunaishukuru kampuni ya Azam ambayo ina bidhaa bora, ni kampuni bora na bidhaa bora. Asanteni sana.
Mpango huu wa kugawa vifaa vya michezo katika akademi kadhaa ambazo tumeingia nazo makubaliano unaendelea, hivyo vituo vingine vikae tayari, yaani vikae mkao wa kula, tunawafikia. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Azam FC TV, mpaka kufika nukta hii hatuna la ziada. Usikose kuangalia vipindi vijavyo ili upate kujua mambo mengi yanayojiri klabuni kwako. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Free kick. Angalia namna ambavyo
Katika njia na mguu wa kushoto zima golikipa bora
ndiye ametoa pasi.